Kama mwenyekiti wa kamati ya huduma za uchumi, afya na elimu, niseme nimefarijika sana leo kuona tunakwenda kumaliza ngwe yetu hii ya sherehe ya kuwapatia mikopo wananchi kama tulivyoahidi kwenye uchaguzi mkuu na kama Mheshimiwa Rais alivyokuwa ameahidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, manispaa yako ya Kinondoni ilipata maombi kutoka kwa vikundi mbalimbali, vikundi zaidi ya 256 ambao waliomba fedha zisizopungua bilioni 10 kwa ajili ya mikopo, ikiwemo vikundi vilivyoweza kufanikiwa kwa awamu hii ni vikundi 115 ambayo tunakwenda kuvikabidhi leo fedha za mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 2 na milioni 555, ambapo Mheshimiwa tutakuwa na vikundi vya wanawake 73 ambao vitapewa mikopo ya bilioni 1 na milioni 239, lakini pia vijana ambao viko vikundi 31 watakaokwenda kupata bilioni 1 na watu wenye ulemavu watakao kwenda kupata milioni 297. Mheshimiwa, vikundi hivi, waheshimiwa madiwani na mkurugenzi na timu ya wataalamu, waheshimiwa madiwani wa kata zenu waliwapigania sana kuhakikisha kata hizi na vikundi hivi vinapata mikopo. Ombi letu tunawaomba kutokana na uzoefu tulioupata. Mheshimiwa mgeni rasmi, kumekuwa na watu wanatumia vijana na watu wenye ulemavu na hata wakina mama vibaya, wanawatengenezea vikundi huko, alafu wanawatanguliza watu, fedha zikitoka wanakwenda kuzitumia wao, lakini sio wale waliotumika. Niwaombe mama zangu, dada zangu na vijana na watu wenye ulemavu mliofanikiwa kupata mikopo hii, mwende mkaitumie mikopo hii kama alivyosema mwenyekiti wa chama, mkaitumie kwenye malengo yaliyokusudiwa. Wataalamu wetu walikaa wakatathmini na wakaangalia kwa proposal zile mlizokuwa mmezileta za biashara mlizozileta, wataalamu wameona pesa mkipewa basi mtakuwa na uwezo wa kurejesha. Na waombeni mkachukue fedha hizi mwende mkazitumie na muweze kugraduate ili msiendelee kukopa, muweze kuendeleza wenyewe, na fedha hizi zikirudi tuweze kukopesha wananchi wengine. Mnaweza mkaona vikundi zaidi ya 256 vilivyoomba, nyie ndio mmepata bahati ya kupata fedha kwa kipindi hiki. La pili, Mheshimiwa, ni marejesho. Mheshimiwa, na waombeni sana wananchi hao ambao mnachukua mikopo. Mmesikia tunasema zaidi ya bilioni 8 ziko nje. Tusitumie fursa hii ambayo Mheshimiwa Rais amewapatia wananchi wa Tanzania kwa kuitaka kila halmashauri kutenga mapato yao ya ndani 10% kwa ajili ya kuwapatia mikopo. Kinondoni sisi hizi fedha bado tuna uhitaji wa hospitali, tuna uhitaji wa shule, tuna uhitaji wa masoko, mastendi, tuna uhitaji mkubwa sana. Hizi fedha tungeweza tukazipeleka kwenye huduma hizo, lakini hatujafanya hivyo. Tumefuata maelekezo ya Mheshimiwa Rais ili nyie muweze kujikwamua kiuchumi na kuweza kucreate ajira. Kwa hiyo tunaomba tusimwangushe Mheshimiwa Rais, turudishe marejesho kwa wakati ili ziweze kutumika fedha hizo kuwapatia wengine. Mheshimiwa Rais anataka Kinondoni ikue, anataka ajira ziendelee kutengenezeka na fursa ndio hizi. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunamsaidia Mheshimiwa Rais, lakini tunaitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi inayotuelekeza kutenga fedha hizi kwa ajili ya nyie kupata hii mikopo.
Wa Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni, itifaki imezingatiwa.
Ndugu wana vikundi mbalimbali, vijana, akina mama na walemavu. Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru sana halmashauri ya Manispaa Kinondoni kwa kutekeleza takwa hili la kikatiba, la kikanuni. Mikopo hii ya 10% ni lazima kwa kila halmashauri kwa kutumia mapato yake ya ndani. Kwa hiyo halmashauri ya Manispaa Kinondoni kwa kutenga 10% tena kubwa kiasi hiki, tunawapongeza sana. Tunawapongeza kwa sababu wanawajali wananchi wao, wanawajali vijana wao, wanawajali akina mama wao, lakini wanawajali pia na makundi maalum yale ya walemavu. Rai yetu kwenu wanufaika wa mikopo hii, mnapopata mikopo hii mkafanye kazi zilizokusudiwa, lakini hakikisheni mnalipa mikopo hii, kwa sababu mkilipa nyie mnarahisisha wengine kupata. Kwa hiyo tunatoa rai sana kwenu, mkatusaidie kuhakikisha mnalipa mikopo hii sawa na mikataba yenu. Tumekuwa na mapungufu kwenye baadhi ya maeneo, kwenye baadhi ya wakopaji. Wanapokopa wanakuwa hawarudishi mikopo. Kwa hiyo msiporudisha mikopo hii, manake mnazuia wenzenu wasipate. Nimepata habari hapa, nimeambiwa halmashauri karibu bilioni 8 ziko kwa watu, si ndio mkurugenzi? Sasa hili sio jambo zuri. Mkikopa lipeni. Na bahati nzuri mikopo hii haina riba. Kwa nini mnashindwa kulipa? Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba sana. Leo tumekuja hapa kwenye hafla ya kupokea mikopo hiyo, lakini ingependeza tulipe kwa wakati tuliojipangia. Nafikiri tumeshakubaliana namna ya kulipa hii mikopo. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupongeze sana wewe na halmashauri, lakini nilidhani nitoe rai kwa wao kama wakopaji wazingatie masharti ya mikataba yao. Tukifanya hivyo tunarahisisha na kundi kubwa la vijana, kina mama wakope. Tunajua huko nyie ni sehemu chache ya watu walioomba mikopo, na sisi kama kule kwenye chama tunaletewa sana hizo changamoto zenu za mikopo. Kwa tunawaomba mkawe mabalozi wazuri, mkalipe mikopo kwa wakati ili mturahisishie kundi lingine lililobaki na lenyewe liendelee kunufaika na mikopo. Ndugu mgeni rasmi, hapa si sehemu yangu ya kutoa hotuba, lakini nilisimama hapa kama kiongozi wa chama ambacho kinatawala Kinondoni hii na Tanzania hii.
Siku ya leo ni siku ya furaha sana kwangu mimi binafsi kwa kuona halmashauri yetu, halmashauri ya manispaa ya Kinondoni imeweza kutimiza ili jambo kubwa sana na takwa la kisheria. Kwa pamoja ningependa kutoa pongezi na ningeomba makofi mazito kwa uongozi mzima wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, michakato hii ya utoaji wa mikopo ni michakato migumu sana na inapitia milolongo mingi na mirefu na yenye changamoto nyingi. Kwa kuwa Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuhakikishie kwamba kama unavyosikia mkurugenzi amesema, kulingana na takwimu ambazo ziko hapa juu na mmezitaja, walioomba mikopo vikundi viko zaidi ya 256, lakini waliopata ni vikundi 115. Unaweza kuona jinsi gani mpambano ulivyokuwa ni mkali. Na nia ya halmashauri ilikuwa kutoa mikopo kwa watu wote, vikundi vyote ambavyo vinapata sifa vipewe mkopo, lakini kulingana na fedha zinakuwa hazitoshelezi. Ndio maana tunaangalia the best option ya kuwapa hawa kwanza, wakati huo tunaangalia utaratibu mwingine wa kuwamalizia wale ambao wamebakia. Kwa wale ambao hawajapata haimaanishi kwamba ndio wamewekwa pembeni. Utaratibu upo, halmashauri ipo. Kama unavyoona, kulingana na taarifa inasema wazi kwamba mwaka huu wa fedha 22/23 halmashauri ya manispaa ya Kinondoni imepanga kutoa 4.6 bilioni. Lakini leo hii tuko hapa katika sherehe ya utoaji wa mikopo ya bilioni 2 na milioni 555. Maana yake ni kwamba stili ili zoezi linaendelea.
Kinondoni oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, yamezungumzwa mambo mengi sana na mimi nisingependa kuzungumza mengi, lakini kuna machache. Kama naibu mstahiki meya manispaa ya Kinondoni na kwa niaba ya Mheshimiwa Songoro Mnyonge, mstahiki meya wetu, kuna vitu ningependa kutia msisitizo. Mikopo ambayo imetolewa kuanzia kutoka ilipoanza mwaka 2017-18 mpaka sasa hivi 22-23 tumetoa bilioni 18.8, almost bilioni 19. Lakini lengo kuu la kutoa mikopo ni kuhakikisha kwamba hii mikopo inaenda kuwasaidia kama ilivyokuwa sera kwamba tunawasaidia wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini ili wote tufaidike katika hii mikopo, tunategemea tunapoitoa mikopo basi tunategemea mrejeshe kama mikopo mnapopokea. Taarifa hii sio nzuri sana inaposema kwamba tumetoa bilioni 18.8, maana yake halmashauri imejitahidi kulingana na takwa la kisheria, tumefanya kama mama yetu Samia Suluhu Hassan anavyotaka kwamba tuwape mikopo wananchi ili kuweza kujikwamua kiuchumi. Lakini wananchi, ushirikiano wenu wa kurudisha mikopo imekuwa ni changamoto kidogo. Tumetoa bilioni 18.8, lakini iliyorudi mpaka sasa ni bilioni 7.3. Tofauti ni kubwa mno, zaidi ya bilioni 11. Japokuwa kuna bilioni 8 ambayo ipo kwenye muda, lakini tunaomba kusisitiza ili wengine wapate, inabidi hizi fedha ziweze kufanyaje, ziweze kurudi. Na hapa ningependa kutoa rai, ukipata fedha kwa ajili ya ufanyaji wa shughuli fulani kama mlivyoainisha kwenye zile proposal zenu, tunaomba mkafanye hivyo hivyo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameongea, mkurugenzi ameongea kwamba tunategemea hizi fedha zitaenda kufanya kile kitu ambacho mmekiombea mkopo, na sio tu kwamba mnapata fedha alafu mnaenda mnagawana, kila mtu akafanya kitu chake. Kiukweli ningependa kuungana na mkuu wa wilaya, mkurugenzi anajitahidi sana, ametoa maelekezo kwa CDOs, na vile vile ningependa kumhakikishia mkurugenzi hata sisi madiwani, kwa sababu sisi ni wenye viti wa kamati ya maendeleo ya hizi kata zetu, na sisi ndio wenye viti wa hizi ward C ambazo mnajua kabisa madiwani wanapambana sana kupitisha mikopo yenu, na diwani asipopitisha kikundi chako, yani mnamlalamikia kweli kweli. Kwa madiwani wanajitahidi sana kuhakikisha vikundi vinapita na end of the day vinapewa mkopo. Sasa msiangushe madiwani zenu, naomba mkarejeshe mikopo yenu.